Kikubwa cha watu kuwa wamepumbazika wakaiacha dini ya haki, swala ikawa ngumu, maasi yakawatawala. Ni kitu gani kilichowahadaa? Allah anatuambia wagharratuhumul hayatu dunya, uhai wa ulimwengu huu, uhai wa dunia huu ndio umewahadaa watu wengi. Hii miaka 30 anayoishi, miaka 50 anayoishi, miaka 80 anayoipata, huwa anaona kama kwamba ndio ameshahamia katika dunia, hataondoka. Sababu kubwa ya watu kuasi amri za Allah ni ulimwengu umewadanganya. Dunia ikija na mapambo yake, ikikupa sura, inakwambia bado wewe wakati wa kuanza ibada. Umri huo unawezaje kuswali? Umri huo ndio usiende intro, umri huo ndio usende Entebbe, umri huo ndio usende foro. Inakuwaje wewe bado mtoto mdogo? Lazima wende tena, usende peke yako. Unakuwaje kijana kama wewe una gari la milioni 200 alafu uwe unatoka peke yako? Haiwezekani. Wagharratuhumul hayatu dunya, watu wengi wamekwama, wamedanganywa na dunia. Dunia inawambia bado, inawambia bado dunia. Gharratuhumul hayatu dunya. Ndiyo Mwenyezi Mungu anasema katika aya nyingine katika Al-An'am, wadhari alladhina takhadhu dinahum laiban wa lahwan wa gharratuhumul hayatu dunya wadhakkir bihi, lakini wakumbushe kupitia Qur'ani kwamba wanakoelekea siko, antubsala nafsun bima kasabat, kama hawakurudi wakashikamana na amri za Allah, waelewe nafsi zitakuja kuangamizwa na kupata hilaki kwa sababu ya yale ambayo nafsi hizo imefanya. Kwa hivyo anayetaka kujiuliza ni sasa. Ukisha kuondoka katika dunia huna nafasi ya kujiuliza, wala huna nafasi ya kusema naomba nirudi katika dunia. Hakuna nafasi hiyo. Wagharratuhumul hayatu dunya, ay khada'atuhum, imewakhadaa dunia, bizakharifiha, kwa neema zake dunia, alajila, za muda mfupi, wa shahawatiha, na matamanio ya dunia, alfania, ambayo yana mwisho. Shahawatiha alfania au shahawatiha alqatila, matamanio ya dunia yanaua. Watu walihangaika na ujana we, mpaka inafika mahala mtu hawezi tena kuyafanya aliyokuwa anayafanya. Ujana ushamuacha mkono, mwisho hata kuingia msikitini anaona haya. Atangulize mguu gani? Atangulize mguu gani? Na hata kama akiingia msikitini, mtu ambaye hakutoka na ibada, hakutaka kuisoma dini yake, anaingia msikitini, anavyoswali utafikiri anaswali mtoto mdogo. Kwa sababu gani? Hakujiandaa kutoka alfajiri. Ibada isomwe, ibada mtu aitafute, sio ibada aamue tu sasa ninaanza kuingia msikitini. Kama hujaijua ibada, hata ukiingia msikitini bado huambiwi umeswali. Mtume wa Mungu anaambiwa na Mola wake, utuluma uhiya ilaika minal kitabi wa aqimi salata. Kwanza usome, soma kitabu tulichokuletea, alafu uswali. Utakaposwali kwa kusoma, utajua nguzo za swala, utajua sharti za swala, utajua nguzo za udhu, utajua sharti za ile stara ya kuvaa, utajua mahala gani usimame kuswali.
Bila ya hivyo huwezi kuswali, utakuwa unaingia msikitini. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu akamwambia mtume wake, jambo la kwanza la msingi, utuluma uhiya ilaika minal kitab wa aqimi swala. Baada ya kusoma sasa tekeleza ibada ya swala. Inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Ukiswali katika utaratibu huo, lazima swala itakukataza mambo machafu.